Hapo kwenye baada ya makamu wa rais kuapishwa, anapewa, katiba imempa muda gani ahakikishe kwamba ameshampata makamu wa rais, ameshapeleka bungeni kwa ajili ya kupitishwa?
Makamu.
Katiba haijampa, katiba haijambana, na ndio maana utaona kwamba haya mambo yanaachwa kwa sababu waga yanaangalia. Unajua mazingira yanatofautiana. Rais anaweza kafia nje ya nchi, rais anaweza kafia ndani ya nchi. Sasa kuna vitu vingine vitaamuliwa kulingana na mazingira, kwamba kwa mazingira tulionayo tunawezaje kufanya kikao cha bunge haraka wakati tuna msiba wa kitaifa, tuweze kumpata mrithi au tuweze kupata siku fulani za kufanya mambo yetu. Kwa hiyo swala hilo litategemea, bado hajabanwa kwamba ndani ya siku ngapi, lakini tunarudi pale pale kwamba serikali, rais ni amiri jeshi mkuu na rais ni taasisi. Kwa hiyo taasisi inahitaji watendaji muda wote. Kwa hiyo uhitaji wake na uharaka wake, ndio maana unaona kwenye katiba kama ni uchaguzi wa kawaida waga wanaapishwa au waga wanagombea wakiwa wawili. Sasa haya ni mazingira ambayo kwa kweli hata Tanzania nzima hatujategemea, hatujawahi kuyaona, tunayashuhudia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa namna hiyo makamu wa rais lazima atakapoapishwa lazima atakaa tena kutafakari nani anafaa kuwa makamu wa rais, lakini muda hajapewa. Nadhani unaweza ukaangalia hata yeye kama binadamu ana majonzi ya kuondokewa na mtangulizi wake. Kwa hiyo ukimbana ndani ya siku mbili utakuwa unamuonea. Lazima apate naye muda kwa jinsi anavyoona inafaa na inavyostahili.
Ina maana wakili, sasa hivi tuna nchi, tuna kaimu rais kikatiba.
Nani ambaye ni mkuu wa nchi kwa sasa?
Huwezi kumuita ni kaimu rais. Mkuu wa nchi ni makamu wa rais kwa sasa, kwa sababu katiba ilichokisema inatoa makabidhiano ya madaraka au kupokeana kwa madaraka kwa namna ambayo nani akiwa hayupo, nani akiwa yupo. Kwa hiyo haitamki kwamba kwa mfano rais anaweza akawa hayupo, tufanye amesafiri kwa mfano, alafu pengine makamu wa rais hayupo au ni mgonjwa kwa sababu ambazo hawezi kushika madaraka ya rais. Katiba inasema kuna kiongozi, spika wa bunge anaweza akashika mamlaka hayo, lakini kwa kipindi hicho haimtamki kwamba wakati huo huyu ataitwa kaimu rais, kwa sababu mamlaka ya rais yanakoma, ya ukaimishwa yanakoma tu pale rais anaporejea.
Kikatiba.
Kwa hiyo
Kwa hiyo anashika madaraka kile anabakia na cheo chake.
cheo chake, yes. Kwa hiyo huyu ni makamu wa rais ambaye anafanya kazi za rais. Kwa sababu kwa sasa yeye kwa mujibu wa katiba sasa, kwa sababu rais hayupo kwa sababu ya kifo, yeye ndio yupo pale anafanya kazi za rais.
Na mwananchi wa kawaida ameshazoea rais anavyoapishwa ni shughuli kabisa, shughuli tunashuhudia kabisa.
Sawa sawa.
Hii kwa mazingira haya katiba inasemaje?
Katika mazingira haya ni sheria imesema tu kwamba katiba ibaki wazi, kwa sababu katiba inachokisema ni kwamba mara tu rais akifariki, kwa maana akiwa asipokuwa madarakani kwa sababu ya kifo, atakayeshika madaraka ni makamu wa rais. Ataapishwa vipi? Ataapishwa lini? Ataapishiwa wapi? Haijasemwa. Na sasa ni kwa makusudi kabisa, kwa sababu utakuwa na arrange vitu viwili, kwa sababu inawezekana mnapanga kumzika rais, wakati huo mnapanga kuangalia kumwapisha mtu. Sasa hebu jiulize, na kama ulivyosema kwamba inakuwa ni sheria ya kitaifa, unaalika watu mbalimbali. Sasa utawalika kwenye lipi? Kumzika rais au kumwapisha huyu wakati una msiba?
Na unafanya sherehe wakati mko kwenye msiba.
Nadhani ndio maana limeachwa kwamba libaki kwenye mamlaka yao, watamwapisha kadiri inavyofaa.
Darasa zuri sana. Bila shaka hapa tunapata somo tukikumbuka wakati alivyokufa, alivyofariki rais, alivyouawa Rais Kennedy, makamu rais Johnson aliapishwa kwenye ndege wakati safari ya kwenda Washington inafanyika, na ilikuwa ni haraka mno kutokana na mazingira ya nchi na nchi na wakati wenyewe.
Sawa sawa. Ya. Sawa sawa. Sawa sawa.
Bila shaka wakili, tumekuelewa vyema sana.
Sana.
Sawa sawa.
Kuna jambo lingine ambalo unaona kisheria wananchi hawajaelewa tukiwa tunamalizana na wewe?
Mimi nadhani wananchi wameona kilichotokea. Ni kwamba tu labda waelewe tu kwamba serikali inaongozwa na miongozo na taratibu na sheria zake. Inapotokea msiba wa kitaifa kuna protokali za namna gani ya kupata taarifa na nani anaruhusiwa kusema nini kwa wakati gani. Kwa hiyo taarifa inayotolewa inatolewa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba. Hakuna mtu anasimama kufanya chochote. Ndio maana hata la mwisho kabisa kwamba hata taratibu za mazishi, kwa mfano la mwisho mwandishi kwamba kwa mujibu wa sheria ya mazishi ya viongozi wa kitaifa inatakiwa kiongozi wa kitaifa azikwe kwa mujibu wa sheria Dodoma, lakini bado imeacha kipengele kwamba anavyotaka yeye, mapendekezo yake yeye. Kwa hiyo mtu asije akahoji kwamba mbona huyu alizikwa wapi. Ni kwamba Shughuli zote zinazofanyika hakuna shughuli inatoka kichwani, ni kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa kanuni na kwa mamlaka ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuongoza hizo shughuli.
Katika muktadha mzima wa kuheshimu katiba, wajibu wa Mtanzania wakati huu ni nini? Maana maneno ni mengi, kila mmoja anaropoka la kwake mtaani.
Unajua, mimi nasema si kuwahukumu wa Tanzania, lakini tumekuwa na utamaduni wa kutokuamini au kupata taarifa kwenye chanzo ambacho ni rasmi. Taarifa zinakuwa nyingi kwa sababu kila mtu anaamini anachokisikia anakipata wapi, lakini tukijenga utamaduni wa kuamini kile ambacho anakipata kwenye yule ambaye amekuwa na mamlaka ya kukisema, na sasa mkanganyiko haupo. Ya, huwezi kupata mkanganyiko kama unafuata taarifa kutoka mamlaka inayohusika kukupa taarifa hiyo. Huwezi kupata mkanganyiko.
Wakili, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Tumepata darasa la kutosha.
Asante
kabisa. Na ni matumaini yangu kwamba mtazamaji wa TBC1 kiu yako ile ya kufahamu kisheria swala hili limekaa vipi, kwa sababu tukio hili ni la kihistoria kwa hapa nchini kwetu, hatuna uzoefu nalo. Ni matumaini yangu kwamba umeelewa kwa uzuri mambo yalivyo.